Jeshi la polisi mkoa wa Kusini Pemba limewashikilia vijana wawili wakituhumiwa kwa wizi wa mifugo huko Kiwani na Mgagadu wilaya mkoani Pemba. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kusini Pemba ACP Richard Tadei Mchovu amewataja vijana hao kuwa ni Muhammad Salum mwenye umri wa miaka 35 mkazi wa Kilimani Mgagadu na Yusuf Rashid Muhammad mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Nanguji Kiwani katika wilaya ya mkoani Pemba. Wamekamatwa alfajiri ya jana Juni 21 wakiwa na ng'ombe kwenye gari ya aina ya keri. Akizungumza na waandishi wa habari huko ofisini kwake Madungu Chake Chake Pemba, Kamanda Mchovu amesema watuhumiwa hao wamekamatwa na ng'ombe wawili katika operation maalum iliyofanywa na jeshi hilo la kudhibiti wizi wa mifugo.
Kwa hiyo tukafanikiwa kupata ng'ombe wawili ambao wameibiwa na watu wenye majina Mohamed Salum miaka 35, Mshirazi, mkazi wa Kilimani Mgagadu. Huyu tumemshikilia tunaye, na mwenzake anaitwa Yusuf Rashid Mohamed ana miaka 30, Mshirazi, mkazi wa Minazini Mkoani. Hao tumewakamata tunao, lakini pia na ng'ombe tumempata ambaye walikuwa wamemuiba. Ng'ombe huyo alimuiba katika mabonde ya Mwana.
Aidha, Kamanda Mchovu ametoa wito kwa wananchi kushirikiana pamoja katika kuzuia wimbi la wizi wa mifugo ambalo limekithiri katika maeneo mbalimbali, huku akitoa wito kwa wafugaji kuwa makini katika uangalizi wa mifugo yao.
Kwa hiyo usalama wa kitu chako, mali yako unaanzia kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo nacho ushauri wao ni kwamba wawafuge ng'ombe kule mchana wale nyasi, lakini usiku wawajengee mabanda jirani na nyumba zao ili wawalinde wao jirani nao, kuondoa urahisi wa mtu kuiba. Kwa sababu ili uhalifu utokee, mambo matatu ni muhimu sana. La kwanza, kuwe na mtu ambaye ana nia ya kufanya uhalifu. La pili, kuwe na kitu cha kufanyia uhalifu. Hivyo viwili hatuwezi kuvizuia, kwa sababu lazima watu wawe na mali na watu wamezaliwa na hulka tofauti tofauti. Lakini la tatu sasa ambalo ndio tunaweza kulizuia ni ile opportunity, ile nafasi, kile kitu ambacho kinamwezesha mtu kufanya uhalifu. Kwa hiyo kama mtu anataka kufanya uhalifu, ng'ombe yupo alafu ameachwa peke yake porini, opportunity iliyopo ni ile ng'ombe kuachwa peke yake kule. Kwa hiyo tunataka wananchi wajitahidi hiyo kuiziba.
Kwa upande mwingine, kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba amesema jeshi hilo pia limefanikiwa kukamata mifugo mengine mbalimbali ya wizi kwenye mkoa huo ikiwemo mbuzi na kuku.
Operation zetu zinazoendelea, tumefanikiwa kukamata mbuzi mmoja tarehe 21 alfajiri saa 1, askari wetu wakiwa doria. Wameona mtu ana mbuzi amemfunga kamba anatembea naye. Alipogeuka nyuma kuona askari akamwachia yule mbuzi akakimbia. Akakimbia akamwacha yule mbuzi. Askari wamemkamata yule mbuzi, tunaye hapa. Leo ni siku ya pili. Watu ambao tumewakamata na mazao wameaiba, na tumehakiki kwamba kweli hao wameaiba, na mifugo zinafika kesi 10. Ziko katika hatua mbalimbali. Nyingine zimefika mahakamani na watu wamefungwa.
Jumla ya kesi 10 za wizi wa mifugo zimeripotiwa tokea kuanzishwa kwa kampeni ya Familia Yangu Haina Uhalifu iliyoanzishwa na jeshi la polisi mkoa wa Kusini Pemba katika kukabiliana na vitendo vya uhalifu ikiwemo wizi na udhalilishaji. Kutoka kisiwani Pemba, Fatma Suleiman, Zenj TV.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.